Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na Karima Story. Na yeye pia bwana ameweza kugusia swala zima la Mama Dangote sasa hivi kuendelea kutishia tishia watu na ujauzito wake.
Watu wengi wakaambia hii familia ina matukio hii. Watu wakaambia hii familia hii ina matukio.
Ameposti tumbo alafu anasema wambea karibuni.
Karibuni. Na ameshika tumbo. Ameshika tumbo lake afu akamwambia wambea karibuni.
Wambea karibuni.
Kwa maana yake wakamwambia ni familia ya Mama Dangote unaweza kupigwa mpaka matukio na mpaka na wakina NJ. Yaani bado hapo matukio huwa imefuatana. Diamond asipofanya tukio atafanya mama. Asipofanya mama Esma mpaka tu asubuhi akina Tiffah naye atakuja kufanya matukio. Kwa kila mtu ana tukio lake. Kwa hiyo nikwambia familia ni moto, ina matukio ya kutosha.
Anasema wambea Mama ana vituko.
karibuni. Kwa karibuni sasa kwenye nini sasa yani?
Basi kumsema
Na kazoom yani kajipiga picha, kapiga picha fresh afa akaanza sasa kuzoom na kucrop. Akachukua tu kwenye tumbo pale ameshika akaweka mkono afa akaambia waambia karibuni.
Waambia karibuni.
Ni tumbo ila hapo mnasemaje?
Karima Story kama mbea ni akakaribia.
Akasema yake ndo engo zetu hizi.
Akachukua picha hiyo na akaunganisha pia picha ya Uncle Shamte na Mama Dangote na kuja kuandika bonge la caption kwamba jamani, ifike mahali na wambea tujiongeze.
Wambea ambao mmeambiwa karibuni. Ifike mahali wajiongeze.
Anasema ifike mahali wambea tujiongeze. Tumbo gani la mimba limekaa na mabonde mabonge hivyo?
Lina mabonge mabonge.
Lina mabonde mabonge.
Okay.
Maana mabonge mabonge eti au mabonde mabonde.
Mabonde mabonde. Kwa hiyo maana yake tumbo la mimba itakuwa limenyoka kama limetuna tu kama mpira. Au ni maana mabonde mabonde hayaruhusiwi.
Anasema tumbo gani la mimba limekaa na mabonde mabonde hivyo? Mama naye anataka kutrendi, anavaa magodoro. Hey. Mbeya kwamba Mbeya tunakuja vunja bei. Sasa tena vunja bei na nani? Kwa hiyo So anasema kwamba mama naye anataka kutrendi, anavaa magodoro.
Na shughuli zake hizo. Inaonyesha kwamba ana mimba.
Inaonyesha ana mimba. Huyu akasema kwamba ila Mama Dangote kanishinda tabia. Mungu anisaidie nikifika umri kama huu nisiwe na vituko kama hivi. Du. Kwa sasa kwamba huyu mama ni kiboko. Sijawahi kuona. Mungu tusaidie uzeeni tusiwe kituko bali tuwe kisima cha kutosha hekima na busara. Kwamba kisima cha kuchota Hekima na busara.
hekima na busara.
Sasa kwamba cheki na mavidore yametanuka kama tangawizi. Sasa kwamba huyo mzee sasa hivi asifanye mambo ya kitoto. Ni aibu gani hii? Nimemuona hana tumbo, hana kwamba nimemuona hana tumbo lolote. Maana yake yule labda alimuona live.
Alimuona live, maana yake hana mimba yoyote.
Umeingia sawa kwamba che siku hizi menopause sio 45 tena jamani. Sasa kina NJ watakuwa na baba shangazi mdogo.
Baba au shangazi mdogo.
Baba au shangazi mdogo. Sasa kwamba huyu mama anaishi uzeeni, kwamba uzee wamujia vibaya sana. Sasa kwamba watu wana bibi, kwamba watu wamo bibi naye yupo, kwamba watu wamo bibi naye yupo. Sijana maana gani? Kwa sasa kwamba acha umbea. Karima Story. Kwa sasa kwamba mama bure huyu. Kwa sasa kwamba huu ni uzee tunamsumbua. Kwa sasa kwamba muulize mama. Oh. Umeingia sawa kwamba piga chini kitambi nyama uzembe na punguza uzito. Karibuni kwenye page yangu, sawa? Umeingia sawa kwamba mtu mzima kutwa kujiposti mitandaoni au ni hata haya kweli? Umeingia sawa kwamba hivi unakuja kama kwamba hivi unajua kama shilingi 50,000 inaweza kukutengenezea faida 9,000 kwa biashara. Haya bwana.
Kwa biashara hao.
Sasa kwamba tunakutumia video ya kionjo alafu ndo na kuunga na grupo sasa.
Tumtangaza biashara hao ndugu yangu.
Sasa kwamba tumbo la bia. Tumbo la bia hilo sio mimba.
Sio mimba.
Hivyo mtu kinywa bia sana.
Huwa nasikia kwamba kutaka upate afya si wanashauri, si nikasema tu wa technique za ulevi hizi.
Kwamba ukitaka uwe na afya, ni kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba ukitaka uwe na afya vizuri unakunywa bia mbili kila siku, sini unakuwa na mwili mzuri, unakuwa na kakitambi.
Ulikuwa unasoma? Nimsikia mkemia mmoja hivi alisema pia.
Sasa akasema jamani, sasa ni tiba pia, si unakuwa na afya nzuri, unakuwa fanya kwa manake huenda Mama Dangote pia anapiga mdogo mdogo, ndio maana tunaanza kuona tumbo.
Eti ni tiba.
Mwingine anakuambia tumbo la bia hilo.
Lakini kuna dini zingine zinaamini kabisa kilevi ni dhambi
Ya kunywa sana ni dhambi. Lakini wengine wanasema kunywa kidogo sio dhambi. Na unakunywa tu hata bia mbili tatu Kwamba hiyo mimi sijalewa, nimekunywa bia 10, sijalewa, lakini kwa hadi ni leo ndio utakuwa nimetenda dhambi.
baada ya kazi.
Hapana, wengine wanaamini kunywa, yaani kunywa tu hata kuonja ni dhambi.
Huyu hapa anasema kwamba hapana, kwa kweli huyu mama ni fire. Kwa sababu kwamba mama analazimisha mimba itrend Insta. Kwa sababu kwamba acha awape ya kuandika na bando zetu ziishe tu. Kwa sababu kwamba ibo hata kama ni ng'ombe hazeeki maini, ila hapana ise. Kwa sababu kwamba hivyo vidole kama tangawizi za wakoloni. Kwa sababu kwamba mimba atoe wapi? Kwani yeye akapata after menopause. Hiyo sio mimba bwana.
Kwa maana yake watu wanaamini kabisa haiwezekani.
Watu wanaamini haiwezekani na wanaamini menopause inakomea miaka 45. Lakini kuna wengine wanafanyaga miujiza ise.
Miaka 45. Watu wa 45 mpaka 50, mtu ataimba mpaka 55, mtu inawezekana kwa sababu watu wanatofautiana. Ni labda kuna sababu, walikuwa wanatoa sababu ni kwa nini mtu inafikia kuna kata, kuna wengine hawawezi. Watu wanatofautiana, so unajua huenda Mama Dangote kweli ni mimba, hajakuwa tunaanza miaka hata 50 na kitu, lakini akabeba mimba.
Yeah.
Inawezekana. Na tusishangae. Kawaida kabisa, kawaida kabisa. Mimi hata mimi sioni ajabu yani.
Mi naona yani kama unaweza nimeumba, Mungu anasema nimeumba binadamu akasambaza dunia.
Mkazaliane, mkajaze.
Mkajaza dunia.
Lakini sasa kama kuna kikomo lazima kikomo kiwepo.
Yani kama wewe kikomo kipo lakini bado una uwezo wa kupata mimba, zaa tu, hamna tatizo, sio dhambi.
Okay. Sio dhambi. Sio kwa sababu sio dhambi, kwa sababu wewe unafikiri Uncle Shamte alipokuwa anaenda kwa Mama Dangote alikuwa ana target nini?
Na mpaka kufunga ndoa.
Mpaka kufunga ndoa, yani maana yake alikuwa sio kwamba ana target mtoto.
Familia.
Yaani kutengeneza familia apate na mtoto ni maisha endelee. Na kama sio hivyo basi labda alikuja na kitu kingine, lakini na mimi nataka kutengeneza familia. Yeye apate mtoto pale na Mama Dangote, na hisi hata kipindi anamfuata anamwambia vipi hujafikia kikomo, nisema mimi bado mbichi msema, bado mbichi, bado kabisa. Kwa hiyo naye alikuja pale ili apate familia, mtoto wake, mtoto ambaye ataitwa na nani, Shamte, hivyo maisha endelee mengine. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wache kusema umri umeenda, hapana, bado sana.
Au hapa mwingine anasema kwamba mimba atoe wapi? Kwani yeye kapata hiyo, nimerudia. Kwa sababu kwamba anaweza dani umeona kila kitu duniani kumbe bado hujaona. Okay, kwamba unaweza dhani umeona kila kitu duniani kumbe
Okay. Kumbe bado kuna vitu vingine hujaviona.
kuna maajabu ya dunia.
Mengine anakuja.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.